Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna tetesi ambazo zimeibuka, tetesi hizo zinamhusu RUSHAYNAH pamoja na Fred Vunjabei. Tetesi za penzi hili la RUSHAYNAH pamoja na mfanyabiashara Fred Vunjabei ambaye mwanzo aliwahi kuhusishwa na mrembo mwenye ngozi laini, huyu sio mwingine bali ni Official Nai, lakini so far Nai alisema Vunjabei ni kaka yake. So inasemekana good time anazokuwa nazo RUSHAYNAH ni sababu anakuwa spoiled na mpenzi wake huyu anayeitwa Fred Vunjabei. Mnakumbuka ile voice note iliyosemekana Nai ameivujisha, muhusika zaidi alikuwa ni RUSHAYNAH ambaye alikuwa anazungumziwa mle. Sasa 2 day ago wawili hao walionekana wakiwa na mahaba ndindindi pale dukani kwa Forbes, ambako dada huyo alienda nunuliwa manukato na mpenzi wake huyo, na baada ya hapo yeye mwenyewe RUSHAYNAH aliandika kwamba Vunjabei is used very sweet. Kamfuata na gari lake jipya akiwa anatoka kazini. Tetesi pia zinasema sio penzi jipya, ila lipo muda mrefu sana. Hata safari za China, Dubai, kijana wa watu ndiye anayegharamia, kwamba penzi hili sio jipya. Nafikiria unaendelea kuitazama video hiyo ambayo inamwonyesha RUSHAYNAH akitoka dukani na kwenda kupanda kwenye gari jipya la Fred Vunjabei. Kwa hiyo wawili hawa wapo kwenye mahusiano, tena wapo kwenye mahaba mazito, mahaba ndindindi. Unazungumziaje kuhusiana na penzi hili jipya la Fred Vunjabei pamoja na RUSHAYNAH? Lakini baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Fred Vunjabei pamoja na RUSHAYNAH wanaendana sana. Oh, lakini huyu akaja akasema kwamba hakika wamependezana. Lakini huyu akaja akasema kwamba au huyu ndo chanzo cha yule mzungu kuachwa kule Dubenga. Oh, anaambiwa au Fred ndo chanzo cha mzungu kuachwa kule Dubenga. Lakini huyu hapa akasema kwamba so far wameendana jamani, wamependezana kweli kweli, wanaendelea kuenjoy maisha. Je, RUSHAYNAH yeye anazungumza vipi kuhusiana na hiki? RUSHAYNAH yeye alivyoposti video hiyo, baadhi ya mashabiki walikuja akaandika kama huyu hapa ni Bongo Trending, akaja akasema kwamba huyu dada. Lakini RUSHAYNAH akamjibu, sasa unataka ushindane na tajiri dogo? Unataka ushindane na tajiri? Lakini Nick Mastori akaja akasema kwamba unakizungusha sana. Lakini RUSHAYNAH akamtagi Nick akasema kwamba umeongea kwa uchungu, njoo uzungushe chako basi. Oh, umeongea kwa uchungu sana, basi njoo ukizungushe cha kwako. Hakika maoni ya mashabiki ni mengi na Rusha amejitahidi kuwajibu kweli kweli.